Kama prefect yake. Wakati nilipokuwa spika mara ya kwanza 1993, nilikuwa miaka 42. Wengine wenu wanafikiri nilizaliwa nikiwa mzee. The youngest speaker then in the Commonwealth. Na nilikuwa na huyu Right Honorable na marehemu baba yake kwa bunge hiyo, na viongozi wengine wote mashuhuri, kina Matiba, George Thenge marehemu juzi, kina Shikuku, wote wote watajika. Na tulifika kwa pahali hiyo kupata multiparty, tulipitia njia ngumu. Watu walipigwa, wengine walifungwa, wengine walikufa. Lakini wakati tulipokuja, mimi nilichaguliwa na KANU peke yake. Hawa wajamaa wengine hawakunichagua. Mara tatu KANU nashinda na 1% tu, pengine kura mbili, pengine tatu. Maanake hiyo ndio ilikuwa chuki iliyokuweko kwa nchi. Baada ya miaka 5, unajua nilikuwa na 50 point something percent mwaka wa kwanza 93. 5 years later I had 83%. Nilipata ya serikali na wengi ya opposition. Manake pamoja tulitoa chuki kati ya watu wetu. Na wasumbua ama? Tulitoa chuki kwa siasa. Yawezekana mukose kusikizana kwa jambo fulani, lakini sio lazima iwe vita. You can agree to disagree. Ndio uliona 5 years after 93, 98, nilipata 83% ya kura. 5 years later down the road nilipata 99. Ni watu wawili tu hawakunipigia mimi kura. Ni kweli, kwa sababu tulileta Wakenya pamoja. Wabunge waliniona kama na washunga wote kwa haki, na hiyo haki ndio mtafute, na hiyo haki ndio mpatie Wakenya. Na wale wanaozungumza mambo ya Laikipia, na nyinyi ni wageni, hamjafika kule, naomba tafadhali msituletee kisirani. Laikipia ni kama Kajiado hii, kuna kabila yote Kajiado hii, hivyo hivyo Laikipia. Na mbona Kajiado hii hampigani? Laikipia ni kama Narok, kuna kabila yote huko Narok, mbona hawapigani kule? Sisi baada ya miaka 4 tunapita a session of violence politically instigated. Na kabla hamjajua mambo inatuthuru kule, kwendeni mkajue kwanza. Mwaweza kuzungumza hapa mkafanya watu wengi wapoteze maisha kule Laikipia. Na mimi si mgeni Laikipia. Wale wanazungumza hapa vikali about Laikipia, wengine wenu hamjakanyanga huko, na wengine ni visitors walikuja juzi tu, hata tukawa wakarimu tukapatia madaraka. Lakini shungeni, kuna Wakikuyu kule, kuna Waturkana, kuna Wamasai, kuna Wasamburu, kuna Wakisii, kuna Wazungu, kuna Watugen, Kalenjin, kabila yote wako, kuna Wapokot, Hawa ni Wakenya, nao wote wanastahili kupewa haki yao na kulindwa vizuri. Mimi ni Masai, na kama si Masai kamili najifanya. Kama mnapenda ng'ombe, napenda, na nashukia sana ng'ombe kuuawa, lakini mbona mwataka kwenda kulisha ng'ombe yenu kwa mashamba ya wengine, mahindi ya wengine? Ng'ombe yao ni nini? Si ni hiyo mahindi? Kama unasikia uchungu ng'ombe kuuawa na yule mwenye mahindi yake imekuliwa na ng'ombe yenu hasikii uchungu, si ni Mkenya? Kama tunataka kusaidia huyu mzee, na nimekuja hivyo, nimekuja kwa sababu nataka kumsaidia. Mimi si mtu wa ODM wala mimi si mtu ya Jubilee, mimi sina chama sasa, lakini niko na kura, lakini pia nina sauti na pia nina ushawishi, na nimekuja kutumia jina langu, sauti yangu, maarifa yangu kwa huyu. Na yule atakasirika atadu. Sasa wengine tuliwasaidia wakati ile ingine, tuliambiwa tunatengeneza serikali ya wafugaji, tukatembea Kenya mzima, sisi wafugaji, hata ng'ombe zetu tulikula nini. Baada ya hawa kukamata serikali, wafugaji walisahaulika. Mimi nikawa moja yao ya kusahauliwa. But I'm okay. And this is also a message I want to send to our politicians. And the message is this: there is life after politics. And if you have a doubt, please have a good look at me and Sankori. I'm not thinner than I was when I was speaker. Yeah. And I am not less better dressed than I was that time. You don't have to kill people to get a political seat. You don't have to. You must allow Kenyans to live, to vote for you alive, because dead people can't vote for you. And you must allow Kenyans to be alive, to vote for you, and to get the services you have promised to give them alive, not dead. Unasikia? Wamasai walisema hivi, ikienda kumalizia, fisi, si mnajua fisi? Fisi ako na ng'ombe, ako na mbuzi, ako na duka, ako na biashara. Fisi hana. Sasa Masai kauliza fisi, nawe fisi huna hiyo vitu yote, we unatoa wapi chakula? Fisi akamwambia, chakula changu ni kingi. Yule mtu yote hasikii yale anaambiwa, anakuwa chakula yangu. Mwamue kama mwataka kuwa chakula ya fisi. Na kama mwataka kuwa chakula ya fisi, msisikie maarifa mazuri mnapewa, mtakuwa chakula ya fisi. Mwisho, methali ya Kimasai walisema, kore apa peetamoldia nkik olenchata oirorie. Yaani, unaona, sijui huko Nyanza kama umbwa wanakula mafi. Maanake hapo Umasaini zamani wanakula bila choo. Sasa Wamasai wanaangalia hii umbwa kila mara anakula tu mafi, kazi yake ni kula mafi. Akauliza, kwa nini hii umbwa anakula mafi? Masai mwenzake akamwambia, huyu umbwa amekosa ndugu yake ya kumwambia mafi inanuka ni mbaya. So nanyi Na nyinyi ndugu zangu wa Kenya, na hasa nyinyi ndugu zangu wa Masai, kama hamsikii yale mazuri mnaambiwa itawasaidieni, mtakuja kula mafi. Ama na kama hiyo njia ndio mtaamua ya uongo, kwa sababu mtu anakuambia uongo mchana, si ni mafi anakuonesha njia? Ama anakueleza ile kitu haiwezekani, si ni mafi anakuonesha? Basi mtakuja kujengewa dining hall kubwa sana ya hiyo kitu. So let's be cleverer. Let's not be swayed by lies. Na mimi nimesikia mingi tu, mnasikia mtu anaitwa speaker. Speaker kwanza haspeak, kazi yake ni kukaa kusikiza. Leo ndio mara ya kwanza mimi nimespeak kwa public meeting kubwa kama hii. Lakini ndugu zangu Wamasai, kaeni na ndugu zenu kabila zote ambao wako kwenu. Kama mwapenda what you call land, kama mwapenda shamba, washeni kuuza. Kwani mnanyang'anywa na nguvu? Si mnauza, kisha mnauza, mnaenda kunywa nayo bar, mkamaliza naye na pombe, alafu Laikipia, Laikipia. Si mwashe kuuza yenu, washeni kuuza yenu. Na kama mnaamua kuuza na mashamba yenu, kubalini kuishi na wale wamenunua, kwa sababu walitoa pesa yao na ni Wakenya. Nina haki, Right Honorable. Hawa watu hawatataka tena niwazungumzie. Si mmetoshana na mimi? Mmetoshana na mimi sio? Bado mimi nawaambieni, hata kama mimi si ODM, hata kama mimi si Jubilee, nawaambieni huyo bwana hawezi kuumiza Wamasai. Meeleko pinyi, meeta eneiko peeya. Aijojo keya? Keasa? Aijo keer iyiok ele? Iya. Amaa ele emeyieu enkoriong' ang' piikimitiki sii ninye ironyi. Nabo ake ajoki looboitare, ore sii ntae ipuopuo enjore, enchom enjore, ipuopuo aing'oru endukuya oonkishu, mera loilelek. Alikuwa kama prefect yake. Wakati nilipokuwa spika mara ya kwanza 1993, nilikuwa miaka 42. Wengine wenu wanafikiri nilizaliwa nikiwa mzee. The youngest speaker then in the Commonwealth. Na nilikuwa na huyu Right Honorable na marehemu baba yake kwa bunge hiyo, na viongozi wengine wote mashuhuri, kina Matiba, George Thenge marehemu juzi, kina Shikuku, wote wote watajika. Na tulifika kwa pahali hiyo kupata multiparty, tulipitia njia ngumu. Watu walipigwa, wengine walifungwa, wengine walikufa. Lakini wakati tulipokuja, mimi nilichaguliwa na KANU peke yake. Hawa wajamaa wengine hawakunichagua. Mara tatu KANU, nashinda na 1% tu, pengine kura mbili, pengine tatu. Maanake hiyo ndio ilikuwa chuki iliyokuweko kwa nchi. Baada ya miaka 5, unajua nilikuwa na 50 point something percent mwaka wa kwanza, 93. 5 years later, I had 83%. Nilipata ya serikali na wengi ya opposition.
Manake pamoja tulitoa chuki kati ya watu wetu. Nawasumbua ama? Tulitoa chuki kwa siasa. Yawezekana mukose kusikizana kwa jambo fulani, lakini sio lazima iwe vita. You can agree to disagree. Ndio uliona 5 years after 93, 98 nilipata 83% ya kura. 5 years later down the road nilipata 99. Ni watu wawili tu hawakunipigia mimi kura. Ni kweli, kwa sababu tulileta Wakenya pamoja. Wabunge waliniona kama nawachunga wote kwa haki, na hiyo haki ndio mtafute, na hiyo haki ndio mpatie Wakenya. Na wale wanaozungumza mambo ya Laikipia, na nyinyi ni wageni, hamjafika kule, naomba tafadhali msituletee kisirani. Laikipia ni kama Kajiado hii, kuna kabila yote Kajiado hii, hivyo hivyo Laikipia. Na mbona Kajiado hii hampigani? Laikipia ni kama Narok, kuna kabila yote huko Narok, mbona hawapigani kule? Sisi baada ya miaka 4 tunapita a session of violence politically instigated. Na kabla hamjajua mambo inatudhuru kule, kwendeni.